Mojawapo wa wabunge ambao wanaonekana wanaishauri serikali na kuitetea kutokana na sheria mbalimbali zilizopitiwa na muda, vile vile katika mfumo wa uchumi. Tukizungumzia bandari, mkataba wa bandari unauchukuliaje kama wewe mheshimiwa?
Well, mimi sikutegemea hilo swali saa hizi kwa sababu nilidhani kwamba hilo swala tumemaliza, tunasubiri ni utekelezaji. Lakini niseme tu kwa kifupi sana kwamba mojawapo ya maeneo ya kiuchumi ambayo yanaweza yakainua uchumi wa nchi kwa haraka na kufikia viwango vya hali ya juu sana ni pale ambapo nchi inakuwa na bandari inayofanya kazi vizuri. Huko Dubai tunakuzungumzia, Singapore, nini, wana bandari ndio zimewainua sana. Sasa tumekuwa na changamoto ya muda mrefu juu ya uendeshaji wa bandari yetu. Ndio maana serikali ikaamua kwamba tutafute mwekezaji kutoka Dubai aje awekeze. Ndio sababu hasa ya mkataba huu ambao umeingiwa. Sasa ukisema mkataba nauonaje, jibu ni rahisi sana kwamba kihistoria tu, zamani utakuta mfanyabiashara alikuwa anaweza kutoka kwenye nchi yake akaenda nchi nyingine akafanya biashara. Akifika kule aidha akipata matatizo au akisababisha matatizo, nchi yake inapoulizwa inakuwa haijui kwamba kuna mtu wetu alikwenda huko. Sasa ukaweka utaratibu kwamba kabla makampuni au watu kutoka nchi mbalimbali hawajaanza biashara, nchi zao ziingie kwenye mkataba. Kwamba mimi nina bandari zangu nahitaji mwekezaji, na wewe una makampuni ambayo yana ujuzi wa kuendesha bandari yanahitaji kwenda kuwekeza. Kwa hiyo sisi wawili tunaingia mkataba. Baada ya ule mkataba sasa, hawa sasa wafanyabiashara sasa, katika kesi hii inazungumzia habari ya DP World na TPA, Tanzania Ports Authority. Sasa wao watakapokwenda watanegotiate sasa mikataba yao mmoja mmoja kwa ajili ya maeneo ambayo wanayataka, lakini wakizingatia kwamba serikali zao zilishakubaliana kwamba nchi hizi mbili ziwe na mahusiano ya kibiashara. Na kama naweza nikaenda mbali kidogo, ingawa ni jambo ambalo liko mahakamani, lakini sitoi comment yoyote juu ya hilo jambo, ni kwamba mojawapo ya masuala ambayo wanaokwenda mahakamani wanadai kwamba mkataba una matatizo ni kwamba wanasema hauna kitu kinaitwa consideration. Kiswahili sio kinaitwa nini, kwamba mimi nakupa, mimi niko dukani nauza maji haya, nikikupa maji wewe unanipa hela, ile ndio consideration. Sasa wanauliza sisi tunapata nini? Hakuna ambacho tunaweza kuzungumza cha kupata sasa hivi, kwa sababu yale ni makubaliano ya nchi mbili kwamba yani sawa sawa na labda tutoe tu mfano wa ajabu ajabu. Mimi na mtoto wangu na wewe na mtoto wako wanaoana. Mimi na wewe hatutapata watoto. Watakaozaa ni wale watoto wakishafanyaje? Wakishaoana. Kwa hiyo usitegemee kuona hiyo kitu inaitwa consideration, pesa kati ya Tanzania na Dubai kwa mujibu wa mkataba huu. Lakini pesa sisi tunaozesha watoto wetu DP World na TPA. Watakaozaa watoto ni hawa tunaowaozesha sisi. TPA na DP World wale ndio watakaozaa watoto, katika maana kwamba wao ndio watakaotengeneza pesa. Kwa hiyo mimi nadhani mkataba huu ni wa kawaida sana na una tija. Na mikataba kama hiyo imeshafanyika sehemu nyingi duniani. Labda tu kwa sababu serikali ya awamu ya sita katika mambo ambayo imeamua kuyafanya ni uwazi kwamba kila kitu wananchi waambiwe, labda baada ya wananchi kuambiwa ndio maana kumekuwa na taharuki kubwa. Lakini mimi nashukuru kwamba taharuki inaanza kushuka kwa sababu watu wanaelewa. Sasa kikubwa kitakachomaliza maneno yote ni utekelezaji wa ule mkataba, utekelezwe, wananchi waone tija. Yaani wananchi waone kwamba kweli pato lilikuwa liko chini, sasa limepanda. Magari yetu tulikuwa tukileta bandarini yanakaa siku tatu, sasa yanakaa siku moja. Magari yetu tukileta yalikuwa yanaibiwa power window, sasa hayaibiwi. Sasa hayo tukiyaona hayo, ndio sasa hata ubishi watu watakoma ubishi, tutumie Kiswahili cha mtaani. Lakini mimi sina mashaka juu ya hayo kwa sababu kampuni inayofanya hivyo haijaanzia kwetu. Imefanya sehemu nyingi sana duniani na pengine kwenye nchi ambazo zimeendelea kuliko sisi. Kwa hiyo sina mashaka kwamba hayo tutayaona. Na kama yakitokea mkataba, tena ninao hapa ndani, sikujua kama utauliza hilo swali. Mkataba unazo ibara za kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuzifuta hiyo mikataba midogo midogo ambayo italeta tafrani za namna hiyo.
Sawa sawa, mheshimiwa. Tukirudi hapa kwetu wilayani, kumekuwa na tatizo sana la wakulima wanapiga sana kelele kuhusiana na kilimo cha umwagiliaji Kilimo cha umwagiliaji huko tambarare. Wanasema kwamba wanatumia bwawa la Chunguli na Chunguli kwa sasa hivi limekauka kutokana na magugu maji. Mheshimiwa, wao utawasaidiaje wapate yale mabwawa kule ya reserve kwa ajili ya kuwasaidia kwenye kilimo chao cha umwagiliaji?
Umwagiliaji ukitaka uende katika ngazi ile ya kuleta tija, katika ngazi kubwa. Ukiacha mimi hapa naweza nikakusanya maji ya mvua nikamwagia maparachichi matatu ya kula wakati wa lunch. Inabidi kuwe na skimu. Wilaya ya Mwanga tuna skimu, tulikuwa tuna skimu tatu, sasa hivi kuna nne inafanyia kazi.
Mm.
Skimu ya kwanza ni ile ya Kileo Kivulini pale ambayo inafanya kazi kwa labda asilimia kama 50 mpaka 60. Tuko katika utaratibu wa kuiboresha ili ifanye kazi 100%. Skimu nyingine ni skimu inaitwa Kambi ya Swala, iko kata ya Kilya, ambapo tulipoingia madarakani serikali itupatia shilingi bilioni 1 na milioni 64. Mkandarasi ameingia site kwa ajili ya kuboresha ile skimu. Ni skimu ndefu, mfereji wa mita 4000, ni kilomita 4 hizo za mfereji.
Mm. Mm.
Unaweza kutoka hapa labda mpaka Kikweni huko ni mfereji tu wa maji.
Mm.
Kwa hiyo ni mradi mkubwa. Bahati mbaya tulipata mkandarasi ambaye uwezo haukuwa mkubwa sana, ikabidi tuzungumze na watu wa tume ya umwagiliaji wakamsimamisha, akaenda mahakamani, tukamshinda. Sasa amekata rufaa, lakini tutamshinda tena, wala sina mashaka juu ya hilo.
Mm.
Ile skimu ile ikikamilika ni ajira kubwa sana. Sasa hivi tu pale ilipo inafanya kazi nusu, lakini imeajiri watu wengi sana.
Mm.
Inatoa kila aina ya mboga, mahindi na kila kitu.
Mm.
Skimu ya tatu ni skimu ya Kigoligoli huku tambarare ya Mashariki, ambayo na yenyewe ni zaidi ya hekta 1000, hekta 1108. Kwa hizo ni ekari 2500 kwenda zaidi ya karibu ekari 3000. Ile ina maji ya asili yanayotoka milimani. Hayaishi mwaka mzima. Kwa hiyo tunachotakiwa ni kujenga mabwawa ya kukinga yale na kuitengeneza hiyo skimu kitaalamu. Ile tulianza na upembuzi yakinifu, tumaliza na upembuzi wa kina. Kwa hiyo sasa hivi tuko kutafuta tu fedha kwa ajili ya launch hiyo skimu. Lakini hapo Mwanga hapa Kisangiro kuna skimu nyingine ndogo tu nafikiri itakuwa kama ekari 1000 ya mforo.
Mm.
Andiko ninalo tayari limeshaandaliwa, tuko katika kutafuta fedha ili tuweze kumaliza. Sasa haya mambo inabidi tuna uvumilivu kidogo, kwa sababu ni mambo ambayo ni makubwa, yanatumia fedha nyingi na ni mambo ambayo yalikuwa hayapo, ni mambo ya kuanzisha kwa upya.
Sasa Mheshimiwa, kwenye uongozi wa Mheshimiwa Rais Samia kumekuwa na fursa nyingi kwa vijana wetu wa Kitanzania, na kwa sasa hivi tatizo la ajira limekuwa ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo kwenye wilaya yako ya Mwanga umejipangaje kuhusiana na kupambana na hili?
Asante sana. Wilaya ya Mwanga ni wilaya ambayo haina madini. Kilimo zamani tulikuwa tukilima huku milimani, lakini sasa hivi ardhi imechoka na watu wamejaa, na baadhi ya mazao yetu hapo katikati kama kahawa iliyumba kwa kukosa soko. Kwa hiyo ajira katika maana ya kutegemea kilimo au madini ni finyu sana.
Mm.
Kwa bahati nzuri tuna taasisi nyingi sana, tuna mashule mengi na vyuo sio vingi sana. Sasa labda tu niseme kwamba sisi katika kukuza ajira tumekusudia kuanzisha taasisi mbalimbali ili watu waweze kufanya kazi. Tumejenga hospitali ya wilaya pale Mwanga ambayo ni mpya kabisa, na ile itachukua fursa za ajira zile rasmi zitakazokuwepo pale na zile ajira ambazo zimeambatana na ile huduma.
Mm.
Mfano, kushakuwa na wagonjwa basi lazima bodaboda wafanye kazi, kushakuwa na wagonjwa lazima wenye guest houses wafanye kazi, kushakuwa na manesi lazima wenye saluni wa kutengeneza nywele za kama za kwako wafanye kazi, yani wenye migahawa watauza. Kwa hiyo hiyo ni mojawapo ya sumaku ya maendeleo ambayo tunapambana nayo. Ule mradi uko vizuri, nadhani awamu ya kwanza sasa hivi tuko karibu jengo la 11. Mradi mwingine wa kuongeza ajira ni chuo cha VETA ambacho kinajengwa maeneo ya Kisangiro. Ni vyuo vya kimkakati vya kisasa vya Mheshimiwa Rais Samia. Na sisi kwa mkoa wa Kilimanjaro tulikuwa wa kwanza kabisa kupata allocation kwamba wapeni Mwanga VETA. Na chenyewe sasa hivi mafundi wako site wanajenga. Tukimaliza kile chuo ni kwamba kwanza tutapata mahali pa kupeleka vijana wetu wa kidato cha 4 na 6 ambao hawakufanikiwa kwenda kwenye elimu ya juu. Lakini pia elimu itakayotolewa pale ni elimu inayoendea moja kwa moja kwenye fani mbalimbali.
Uwekaji wa tiles kama hizi, ujenzi, mambo ya mabomba, umeme. Kwa hiyo ile ni ajira ambayo mtu akitoka anaweza kaenda kujiajiri mwenyewe moja kwa moja. Lakini pia ili kile chuo kiende, lazima pia kuna ajira zingine. Kutakuwa kuna wapishi, kuna walimu, kuna wafagiaji, alafu kuna watu ambao watakuwa wanauzia wale vijana pale vitu mbalimbali, soda na nini, pia patachangamka. Kwa hiyo ndio mambo ambayo tunajitahidi kuyafanya. Pia tuna mradi wa kujenga stendi ya kisasa ambayo inaongeza sana ajira kwa vijana, inakuza biashara. Tunajenga jengo la halmashauri pale, kwa hiyo pia ajira kwenye halmashauri zitaongezeka, na kwa kipindi cha ujenzi mzunguko wa fedha unakuwa mkubwa zaidi, kwa sababu watu wananunua vifaa na kadhalika. Alafu tuna mradi mkubwa sana wa barabara, ni mradi wa bilioni 13.9, barabara ambayo itatokea ingilia maeneo ya Kisangiro, inakuja hapa round about ya Greenbed, inaenda kutokea Kirobo, tunaita CD Msuya bypass. Na yenyewe pia lengo lake ni kukuza mji wa Mwanga kwa ajili ya katika masuala ya miundombinu. Na mambo haya labda nyinyi sio mlikuwa na umri gani, lakini mzee wetu Cleopa David Msuya, mbunge wetu wa kwanza alipokuwa madarakani, alijali Mwanga sana. Ndio maana leo mnazungumza umeme wa REA, sisi tuliwasha umeme mimi nikiwa nasoma primary school. Barabara hizi zilipanda, simu zile tulianza zile za kukoroga zile ambazo unakoroga alafu nani huyu operator anakupigia huko unakoenda, zikaja baadaye zikaja hizi za kisasa, mpaka leo tuna simu za mkono. Tulianza enzi hizo. Sasa mojawapo ya vitu vikubwa ambavyo mzee Msuya alifanya ambavyo labda havionekani kwa macho ni master plan ya mji wa Mwanga. Ule mji kila kitu kimeshapangwa. Tunazungumza habari ya kujenga hospitali ya wilaya, tunajenga kwenye kiwanja ambacho kilitengwa mwaka 83 na hati ipo. Tunazungumza habari ya VETA, tunajengea mahali ambapo palishapakwa kwenye master plan. Tunazungumza habari ya stendi, tayari pako kwenye master plan kwamba ni hapa. Juzi nilikuwa nazungumza na watu wakubwa kule bungeni kwamba na sisi tupate ofisi ya taifa ya mashtaka, yani badala ya kesi iendeshwe na polisi waje mawakili wa serikali. Kuja kwenye ramani ya Mwanga tayari walishaia kwamba itajengwa hapo. Kwa hiyo kila kitu TANESCO wako pale, mko plani, TRA, kila kitu. Kwa hiyo ni moja kati ya kazi kubwa sana ambazo Mzee Msuya alifanya. Kwa sisi tunatekeleza haya. Tukitekeleza haya, ule mji utakuwa mji. Na ukiwa mji, na sisi Mwanga tutakuwa kama Moshi yetu, kama Wachaga na watani zetu ambao pamoja na kwamba sisi ndio eneo kubwa. Mkoa wa Kilimanjaro 40% ni wilaya ya Same, 20% ni wilaya ya Mwanga. Kwa hiyo sisi tuna 60% ya mkoa. Lakini kwa maendeleo wenzetu wametupitia. Sumaku yao maendeleo ni ule mji wa Moshi pale. Ndio maana asubuhi Wachaga wanateremka, wanafanya biashara saa 12 ifika 12 jioni wanarudi kulala mlimani mahali ambapo hakuna malaria. Na kwa ajili hiyo sasa pale, kwa sababu ni mji, hata anayepiga kiatu rangi anapata fedha, anayeuza kahawa anapata fedha. Kwa hiyo tunataka kujenga na sisi Moshi yetu hii Mwanga, kukuza ule mji wa kisasa. Ukishakuwa mji wa kisasa na kwa na barabara sasa za kupanda na kushuka ziko vizuri, na sisi mambo yetu yatakuwa mazuri sana. Ndio maana juzi juzi hapa nimepata taarifa kwamba tulikuwa kwenye harakati za kile chuo cha maendeleo cha ustawi wa jamii pale Kisangara kipate hadhi ya kudai degree, na nafikiri tumefanikiwa mwaka huu wataanza kutoa degree. Kwa hiyo ni landmark nyingine kwamba Mwanga ukishaleta sasa watu wanasoma degree pale, ukienda pale hiyo njia sasa hivi pale watu waliowahi kuchangamka wameshaanza kujenga hostel tayari. Kwa hiyo na wewe unaweza kuenda ukajenga hostel pale ili uweze kuweka wanafunzi. Hiyo yote ndio kujaribu kupromote mji wetu.
Ama kwa hakika Mwanga ambayo tunaitegemea baada ya miaka kadhaa ijayo itakuwa ni Mwanga yenye maendeleo makubwa sana. Mtazamaji, kwa kumalizia tu, maana muda nao naona unazidi kutaradadi wa kuwepo hapa. Mheshimiwa, katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, maendeleo tumeyaona, sio kwa mdomo tu, tunaona kwa macho. Umejiandaaje kwa 2025?
2025 sitaki kusema mengi kwa sababu kazi zangu ndio zitakazonitetea. Kazi zangu ndio zitakazonitetea. Kule Uingereza waliwahi kufanya study kubwa sana kwamba mbona vyama vilivyoleta uhuru katika Afrika vyote vimeondoka madarakani, imebaki CCM peke yake. Kuna journal moja inaitwa Irish Royal Academy inachapishwa na chuo kimoja kule Ireland. Wakasema kwamba mojawapo ya sababu kubwa ambazo zinafanya CCM ibaki madarakani ni kutekeleza yale ambayo imewaahidi wananchi wake wakati wa uchaguzi. Sasa mimi nimeeleza hapa kwamba baada ya kuchaguliwa, Tulikuwa na changamoto ya corona, kwa hiyo tukachelewa kidogo kuanza kazi, lakini baadaye wazee walinisimika kimila pale Mwanga, wakanikalisha kwenye kiti cha miguu mitatu na walinipa miradi ya aina mbili. Miradi ya kwanza miradi ya kimkakati ambayo itatekelezwa pale wilayani na miradi mingine ni ya kwenye kata. Sasa hii ya kimkakati ambayo walinipa yote iko kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji: hospitali ya wilaya, VETA, barabara ile ya CD Msuya bypass, jengo la halmashauri, hayo yote hivi, hii miradi yote kwenye ujenzi. Ukienda sasa hivi site mafundi wapo. Alafu swala la stendi tumemaliza mambo ya upembuzi yakinifu na ramani na BOQ, mambo yako TAMISEMI tunasubiri fedha, lakini angalau minne kati ya mitano imetimia ndani ya miaka miwili ya kwanza. Kwa hiyo hayo ndio maandalizi yangu ya 2025 kwamba wananchi waone kazi ambayo nimefanya na hakika wakiiona watafanya maamuzi mazuri tu ya kuniongezea muda ili tuendelee kuchapa kazi. Na bado hii miaka miwili na nusu iliyobakia kazi inaendelea.
Sadaka, una nini kingine cha kuambia wananchi wako?
Mimi kwa kweli ninachopenda kuambia wananchi wangu ni swala zima tu la umoja na mshikamano wa wananchi wetu, kwa sababu ninyi wote ni mashahidi kwamba nchi inaweza ikawa tajiri sana kama DRC Congo, lakini ikafilisiwa na magomvi. Sasa hiyo ni katika level ya juu ambapo na majeshi na nini, lakini hata viugomvi ugomvi wa kwetu wenyewe hapa sisi vinaweza vikafanya kwamba vikarudisha maendeleo nyuma, vikakatisha tamaa viongozi, vikafanya tushindwe kufaidi kile ambacho tunacho mkononi. Kwa hiyo umoja na mshikamano. Mwaka ujao tuna uchaguzi wa vitongoji na vijiji. Mimi siku zote nasisitiza juu ya kupata viongozi ambao ni bora, na niwe wazi tu, mimi ni kiongozi ninayetokana na CCM. Viongozi bora wanatoka CCM, hilo la kwanza. Na CCM haina uhaba wa watu wenye uwezo wa uongozi, wako wengi. Kinachotufanya tukose watu ni rushwa. Wale wanaotumia rushwa wakati wa uchaguzi wana influence watu, wanawachagua wakati uwezo hawana. Wanachukua faida ya umaskini wa watu na shida, wanawapa pesa, wanachaguliwa wakati uwezo hawana. Jambo la pili ni mambo ya ubaguzi, eneo, udini, ukabila. Haya ndio yanatufanya tukose viongozi wazuri. Kwa hiyo tukizingatia kwamba tunakwenda kwenye uchaguzi wa haki, tuchague viongozi bora wanaotokana na CCM, na hakika tutakwenda vizuri. Hata uchaguzi wa 2025 utakuwa rahisi, na haya maendeleo tunayopigania hayataanguka chini. Kwa hiyo mimi nasisitiza kwamba tutende haki wakati wa uchaguzi, na pia ninawatia moyo watu hasa vijana wachukue fomu mbalimbali za kugombea nafasi mbalimbali. Kiongozi huwa anaanza kutengenezwa kuanzia chini, kuanzia mambo ya kujitolea. Mimi kabla sijawa kiongozi nimefanya kazi nyingi sana za kujitolea. Nilikuwa bega kwa bega na wazee wangu walio tunaanzisha benki ya wananchi Mwanga. Hata leo ukienda pale ukaangalia picha siku ya uzinduzi, mzee Mkapa alizindua, kijana mdogo kuliko wote pale nilikuwa mimi. Na hizo kazi wala hazikuwa na malipo yoyote. Jengo la CCM linajengwa pale, mimi ndio nilikuwa katibu wa kamati ya kukusanya fedha kule Dar es Salaam. Mwenyekiti wangu akiwa mzee Atibu Sankoro. Kwa hiyo na hizo kazi zote zilikuwa hazina malipo yote, hazina vocha. Maana siku hizi pesa watu wanaziita vocha. Hazikuwa na vocha, lakini tulizifanya ili tujenge imani kwa wananchi na pia tuonyeshe uwezo wetu wa kiongozi. Kiongozi anatakiwa aonyeshe uwezo kabla hajaingia kwenye kiti. Usitake aje kuonyesha kuleta uwezo, hataweza kuonyesha uwezo wakati ameshaingia kwenye kiti. Kwa hiyo tumuone kwanza mtu kwa matendo yake, kwa maisha yake, kwa kazi anazozifanya, tumpe nafasi ya uongozi. Kwa hiyo tuchague vizuri kwenye uchaguzi ujao, lakini pia tuendelee kushikamana na tukwepe kwepe kabisa hawa viongozi wanaopita pita, unaanza kuanza kujitengeneza tengeneza, kujipiga piga soko kwa kutumia pesa na kutumia mambo mengine ambayo hayako kwenye maadili yetu ya kijamii.
Shukrani mheshimiwa kwa kuweza kushiriki nami katika kipindi hiki cha Pekua Pekua. Mtazamaji, sina la ziada katika kipindi hiki cha Pekua Pekua. Hii ni Kamili Don TV, ulikuwa na mimi mtangazaji wako Happiness Msangi. Leo nilikuwa na Mheshimiwa Joseph Anania Tadayo. Tumezungumza mengi, nadhani umemwelewa mpenzi mtazamaji. Tukutane katika kipindi kingine cha Pekua Pekua.